Sisi kama wananchi, sawa baba, sisi kama wananchi mwendo wetu ule ule. Mwendo wetu ule ule ule.
Upi wa kuchapwa huo?
Wa kuchapwa acha na kuchapwa, tumechapwa sawa, hatujakataa, lakini mwendo wetu sisi ubingwa tunaongoza.
Anaongoza ni Simba sasa, sio nyinyi tena.
Sawa sawa, Simba sawa wanaongoza, lakini sisi mwendo wetu ndo ule ule babu.
Sasa mwendo wenu si ndio huu, mnachapwa mechi ya pili sasa hivi mnaburuzwa, Tabora anajipigia.
Sasa Tabora wamekuja wametuotea. Yaani wametuotea, unajua kututea kivipi? Kivipi? Wametuotea wale yani kutuzunguka, lakini hamna shida. Sisi wananchi kama wananchi. Bwana.
Wananchi wanakuwa wanyonge mpaka wanaogopa uwanja wa Azam sasa hivi.
Baba, sio kuogopa uwanja wa Azam. Yaani sisi nikwambie kitu baba, nikwambie kitu. Yaani mimi siongei kitu kwa sababu mimi na hasira tena, hasira tena. Kwa sababu gani? Inawezekana watoto waje huku. Wanakuja tu wanatandika tu vipi?
Inaonekana ulilia juzi.
Sio kidogo eti. Baba nililia.
Mbona kama unataka kuanza kulia tena?
Oh, yani hapa nilipo hapa na hasira kule kweli, huwezi amini. Yaani nikwambie kitu baba. Si niseme nini sijui.
Sasa hasira zako ulimalizaje? Maana Tabora tatu nyingi.
Bwana we, tena nyingi kule Sultani. Yaani baba nikwambie kitu, yani nimelia, nimelia, nimelia tena tena tena. Sababu gani? Nikasemaje mimi nitalia na ndikula konyagi zinga zima.
Sasa Makambo angewajaza ingekuwaje ile? Angepiga ile Makambo.
Bwana baba ilikuwa hatari. Ilikuwa hatari. Lakini nashukuru Mungu mradi tumeenda tumejifunza tunafanyaje.
Kweli ubaya ubwela ni mbaya.
Ubaya ubwela kwa ni mbaya ndio.
Unawatesa wana Yanga.
Bwana we acha tu. Lakini nikwambie kitu mtangazaji, nikwambie kitu. Tunashukuru Mungu mradi tumeona hilo basi hamna shida.
Asa Gamondi akiondoka si ndo hali itakuwa dhoofu hali zaidi.
Asa Gamondi akiondoka si ndo balaa tu baba. Tunafanya nini sasa?
Na mnyama Simba miguu yote amesimama sasa hivi, amesimamisha kucha.
Bwana we, kucha mbele na nyuma. Nitafanyaje sasa mimi? Mi mwananchi nitafanyaje?
Wanasema mkihamia uwanja wa KMC mkiwafuata watawafanyia unyama zaidi.
Mtangazaji. Ndugu mtangazaji, nikwambie kitu. Yaani tukimfuata kule sijui tutafanyaje. Hatujui.
Yanga imekuvuruga, inaonekana huko sawa kabisa.
Yaani baba, yani tena sio kidogo unajua. Mpaka sielewi. Kulikoni? Imetokea nini katikati hapa?
Si ndio ubaya ubwela?
Asa ubaya ubwela, mtangazaji ubaya ubwela, hebu niambie kuna nini tena hapo babu?
Au ulikuwa unajua wanatania?
Mjua tania kumbe kweli.
Natuma ujumbe wako sasa kwa Ally Kamwe hapa, maana wewe unaamini ubaya ubwela unafanya kazi. Unamwambiaje Ally Kamwe?
Haya. Namwambia Ally Kamwe, mimi kama mwananchi, Ally Kamwe kuwa makini. Kuwa makini Ally Kamwe, kuwa makini na mambo haya. Wewe kama msemaji wa Yanga, kuwa understand Ally Kamwe.
Understand ni ubaya ubwela au nini?
Ubaya ubwela ndiye upo na hatuogopi upo, lakini Ally Kamwe awe makini.
Awe makini na nini?
Awe makini na nani, simuona Tabora kama hizo wametuua. Sasa haya, kuna wengine wanakuja nyuma huko. Kuna nini tena?
Mwendo wa vichapo.
Ndio vichapo ni. Ndio maana nikamwambia Ally Kamwe awe makini.
Sema wewe uipendi Yanga, mbona sijaona hata machozi?
Baba nimelia juzi. Baba nimelia juzi. Ungenijua wewe niache tu.